Mambo vipi? Karibu sana kwenye recap ambayo kiukweli kwa muda sasa tujakaa hapa kuzungumza male matatu, lakini bila shaka ulikuwa unapata story kama kawaida, au sio? Frederick Bundala Skywalker, nipo na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Kuna mengi sana ambayo yametokea kwenye industry yetu, lakini kubwa kwanza tuanze na Ray Vanny. Ray Vanny amefanya interview Dizzim Online, ambako amezungumza masuala mengi sana ambayo watu walikuwa wanasubiria majibu yake. Wajua tangu Harmonize aondoke WCB na haya mambo mengine yatokee, hakuna interview ya hivi karibuni ambayo imefanyika zaidi tu ya ile ya Salam aliyofanya Wasafi, ambapo ilikuwa kabla haijawa official kabisa kwamba kuna barua sio anatakiwa andike, sio wakutane mkutano fulani na nini nini, unaona. Tangu hapo hakuna mtu ambaye ni mkubwa kutoka pande hizo amezungumza like ilivyo issue yenyewe. Hata Harmonize pia naye of course amezungumza, lakini sio kwa mabaya sana ama kuingia deep sana katika ile, zaidi tu ile interview ya Clouds ambayo alisema kitita kile ambacho alitakiwa alipe.
Yeah.
Kwa at least katika interview ya Ray Vanny tumeweza kujua alau behind the scene kule vitu gani vilivyokuwa vinaendelea.
Yep.
Of course tunataka tuzungumze sasa tafsiri yetu ya kile ambacho amekizungumza Ray Vanny. Amezungumza vitu vingi sana, lakini kikubwa zaidi amezungumza kwamba yeye alikuwa anagombana kweli kweli na management ya WCB ya Wasafi kwamba wanamzingua Harmonize kwa sababu alikuwa anaona kama anaonewa kwa kile ambacho kinatokea, kwamba why mnamruhusu mtu huyo aondoke, kuna mengi ya kuweza kuyafanya kusolve na vitu vikaendelea kama kawaida.
Yeah.
Naona kwa hiyo alimtetea sana, alikuwa bana unazingua bwana Mondi, unazingua Tale, unazingua Salamu, na walikuwa wanazungumza kweli na Harmonize like 3 hours kwenye simu, anapiga tu story nini, namshauri hivi na hivi, unajua.
Yeah.
Then amekuja kusema kwamba baadaye sasa issue yenyewe ilipotokea kwamba ameshamalizana, akaja kusikia sasa stories zingine ambazo anasema alikuwa very very disappointed kwamba kumbe alikuwa anamtetea mtu ambaye hakustahili kutetewa.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo tuanzie na hiyo scenario nzima ya jinsi ambavyo Ray Vanny amepambana na management yake kuhakikisha kwamba anamtetea kaka yake Harmonize na rafiki yake vile vile.
Mm.
Anasema kaka yake kwa sababu alimkuta kwa wa pili yeye kusainishwa, Harmonize kwa wa kwanza, sio?
Yeah.
Kwanza interview nimesoma comments by the way, naona karibu 100% ya watu wamekuwa positive sana kwa Ray Vanny.
Yeah.
Yaani kama Ray Vanny kachukua point 3.
Kabisa.
Anasema ni busara.
Yeah.
Amezungumza busara sana.
Yeah.
Ambacho amekizungumza Ray Vanny ni kwamba kipindi ambacho umezungumza kwamba kuna mgogoro upo, umeona vile Ray Vanny anaongea na uongozi kwamba mbona kama amfanyi sawa kwa Harmonize. Yaani ilikuwa Ray Vanny ni mtu ambaye kama Harmonize ndiyo tulizo lake, kwamba anampigia simu, anaongea naye, bwana kuna hiki kuna hiki na hiki. So Ray Vanny alikuwa ni kama vile mshauri, anamshauri tulia bwana nini, umeona. Kwa hiyo vitu vingi ilikuwa ni kama sehemu ambayo ya kupeleka malalamiko ni kwa Ray Vanny, umeona. Kwa hiyo anasema kila siku ilikuwa wanazungumza, yani haipiti siku hawajazungumza. Kwa hiyo ilikuwa ni utaratibu ambao upo kati ya Ray Vanny na Harmonize, lakini tunaona baadaye anasema kwamba baada ya haya mambo kwamba ikawa official ameondoka, simu zikapungua, umeona. Kwa hiyo ilikuwa hivyo kwa mwanzoni zaidi.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia kile ambacho kilikuja kumkata ni majungu, maneno ambayo alikuwa anafanya Harmonize kwenye nyimbo.
Yeah.
Of course kwenye nyimbo baada ya Uno akaja kutoa ile kushoto kulia, video kushoto kulia ndio ina video ya ile kama sehemu ambayo amefungwa nani,
Yeah. Yeah, amefungwa kama mateka nini.
Yeah.
yes, kwa kuna wanaita subliminal messages, message ambazo zinakuwa zina mafumbo, lakini unaona ilikuwa ni kama dongo kwa
Yeah. Yeah.
Amekizungumza kwamba kuna mstari Konde wanatuogopa.
yeah.
Yani anasema nyimbo ambazo ukiacha Uno ilikuwa ni ngoma fulani kali, na anasema hakuna majungo yote ambayo kule yaliimbwa.
Yeah. Yeah.
Lakini baada ya Uno hainistui, kushoto kulia, umeona.
Hainishtui by the way, ndio ilikuwa open kabisa kwamba hiyo ni inaendea upande wa pili.
Kwa anasema ngoma zote zile ilikuwa ni kama vile anamlenga mtu, umeona.
Yeah.
Yeah.
Lakini kile kilichomkata pia anasema wakati ule wanaandaa Ray Vanny ana show yake Mbeya ambayo baadaye ilikuwa ya bure.
Yeah.
Then akaona Harmonize ameweka post ya kimponda kwamba sisi hatufanyi mkutano wa hadhara, watu wanalipia.
Yeah.
Na unakumbuka ilikuwa ni issue sana kwamba sisi kiingilio, nyinyi bure.
Sio show ya bure, yeah. Yeah.
Lakini pia unakumbuka ile story ambayo tuliweka pia ya Instagram post ya Ray Vanny ambapo aliweka picha akasema Tandahimba, sorry, Mbeya. Unakumbuka baadaye aliifuta,
Yeah. Alifuta,
Yeah.
unaona, lakini kumbe ilikuwa tayari kushaanza kuvurugana kati ya hawa vijana wawili.
yeah.
Well, mimi nilichokielewa kutoka kwa Ray Vanny ni kwamba nimesikiliza interview yote mwanzo mwisho. Amefika ni mtu ambaye pengine amefika kwenye point ya kujutia kwa nini alikuwa anamtetea Harmonize kipindi kile.
Yeah.
Na anasema kwamba kipindi ambapo msuguano ulikuwa unaendelea kati ya uongozi na Harmonize, yeye ni mtu ambaye pengine alikuwa amekaa katikati kulalamikia uongozi kama alivyozungumza mwanzoni. Lakini anasema amekuja kugundua kwamba alikuwa anakosea baada ya Harmonize sasa kuwa ameshaondoka, zikaja kujulikana story ya kwamba Harmonize alikuwa anakodisha ama anawalipa bloggers ama baadhi ya media zianze kumshindanisha yeye na bosi wake Diamond, kitu ambacho anasema yeye mwenyewe kilimshangaza kwa sababu hakutegemea mtu kama Harmonize anaweza kufanya kitu kama kile. Kingine ambacho nimekinotice ambacho Ray Vanny nakiona katika anayoongea ni mtu ambaye pengine ameumia baada ya yeye mwenyewe kuguswa sasa personally kuhusiana na show yake ile ambaye kuchukuliwa poa na nini kama alivyosema mwanzoni,
Anasema kwamba alikaribu akaunti yake alipukunyua sana.
alipokunyua, alafu mtu anakuja anamchukulia poa. Though Harmonize ya kwenda straight kuandika kuandika open kwamba anamtaja Ray Vanny, lakini kwa kilichoandikwa obviously watu wengi kutokana na kipindi kile ndo show ambazo zilikuwa zinaendelea wangekitafsiri hivyo. So ameongea kwa sababu ameumizwa yeye mwenyewe binafsi. Lakini nikirudi nyuma, binafsi kwangu mimi sioni kama kuna heshima sana kwa Harmonize kushindana na Diamond kwa sababu moja.
Yeah.
Diamond ni kama baba yake kwenye muziki, amemtengeneza, amemlea na vitu vingine kama hivyo. Labda kama wataamua kukubaliana wao wenyewe kibiashara, lakini in reality ama katika uhalisia sio jambo sawa kabisa kwa Harmonize kushindana na Diamond kwa sababu tunafahamu aliyomfanyia yote. Lakini nikirudi kwenye point nyingine ya Ray Vanny kuzungumzia upinzani ambao unaendelea, tukumbuke kwamba Harmonize katengeneza WCB. Maisha anayoyaishi sio kwamba akajifunza sehemu yoyote ile, ni maisha ambayo amefundishwa WCB. Alivyotoka sasa, ametoka amesha, yani ni kama muhitimu, ameshahitimu, amefuzu na nini, anaenda kuanzisha maisha yake mwenyewe. Ray Vanny anasema kwamba alimshauri Harmonize kwamba hata kama unaondoka jaribu kuondoka kwa heshima na nini, usitengeneze matatizo, usilete hizo beefs na nini, which ni kitu kizuri. Lakini je, baada ya kuondoka hizi pande mbili zote ziliondokaje? Waliondoka vizuri. Harmonize alisema kwamba kuna matatizo ambayo yamefanya yeye aweze kuondoka. Lakini kukazuka maneno vile vile ya hizo milioni 500 na zaidi ambazo aliambiwa alipe. Wengine sasa ikaonekana kwa upande wa Harmonize kuona kwamba inakuwaje lebo yako ambayo imekulea leo hii na kukandamiza kutoa hela hizi. Of course kibiashara ni sahihi kwa sababu hatujui walikuwa na makubaliano gani kimikataba. Unaona eh? Kwa hivyo hakuna upande wote ambao unaweza kulaumiwa. Labda tuone mikataba na ndio tutakuja sasa kwenye masuala haya sijui pengine kiubinadamu, lakini tunafahamu kwenye masuala ya biashara is a business. Hakunaga tena masuala sijui kwamba huyu amezaliwa amefanyaje na vitu vingine kama hivyo. Sasa nirudi kwenye point ya kwamba Harmonize kalelewa WCB. Anachokifanya hivi vijembe ambavyo tunaviona na viandika na nini, the same thing ambavyo kina Tale Sallam Sikia amekuwa akivifanya obviously. Na Tale alishakiri mwenyewe, kuna siku alikuwa anafanywa interview kipindi kile masuala ya penseli na Alikiba na nini, kama unakumbuka, alifanywa interview na hawa Wadizim, akaulizwa kwa sababu baada ya Diamond kusema pale Hyatt Regency kwamba I mean pale Hayati kwamba Alikiba atakuwepo, Alikiba alikuja kupost ile kitu. So baada ya pale Tale akafanywa interview akasema bwana, sisi tumeona kama sasa hivi tumsahau hivi kwa sababu pengine tulikuwa tunajaribu kutengeneza hivi, ku create hivi, pengine mabishano haya yatengeneze biashara. Aliongea hicho kitu kwamba pengine naye ajibu, basi industry inakuwa inachangamka. Kwa hivyo unaona kabisa hii ni mentality ambayo wao wenyewe walikuwa nayo ya sometimes kuamsha amsha hizi tabishana, mmetupiana vijembe vya hapa na pale, mwisho wa siku biashara ikue, muziki uchangamke, watu wapige hela. Hayo mazingira ndo Harmonize ameondoka nayo, na ndio maana matokeo yake tunakuta baada ya Uno zikaja hizo kushoto kulia, kuna vidongo mle ndani. Though ni mtu ambaye atamsifia Diamond, lakini kuna namna moja ataongea, pengine ni mambo ambayo anayapitia, lakini mengine ataongea tu kwa kutaka pengine kuchangamsha wimbo wake uzungumzwe na vitu vingine kama hivyo, which ni kitu ambacho tumeshuhudia wakifanya wenye WCB. Kwa hivyo Harmonize afanye vitu ambavyo vimetoka mbinguni, pengine ambavyo vimeshushwa straight, hapana, ni vitu ambavyo tayari amekuwa akikulia na akiviona na yeye mwenyewe anaviishi sasa hivi. So unaweza kusema kwamba yote haya yasingekuwepo Kama labda ingekuwa watu wameachana for good, kila mtu kaondoka bwana, safi, peace peace na nini, salamu zinaendelea kuwepo, biashara inafanyika, of course wao wenyewe wangekausha kama Wasafi, wasingeendelea pengine kutengeneza kuonekana kama kuna namna fulani hivi ya utofauti baina yao na Harmonize, tusingefikia huko mpaka Ray Vanny anaona kama hizi beef ama haya maneno ambayo yapo kati ya timu Konde Gang na mashabiki wa Wasafi yanaelekea pabaya. Unaona vizuri. So binafsi mimi I think pande zote mbili zimekuwa katika hayo maisha. So imetokea tu labda wameachana, lakini maisha yale yale yanaendelea. Vitu ambavyo walikuwa wanavifanya kipindi kwa WCB, kwa sababu nakumbuka hata Harmonize alivyoenda Clouds, kuna time kama alilazimishwa aombe msamaha hivi, mtangazaji nadhani ni Mami something like, Mami nafikiri. Akawa anasema huoni kama kuna haja ya kuomba msamaha kwa sababu kipindi yupo kule kuna watu walikuwa wanawashambulia mpaka majukwaani. Utakumbuka hata siku ile Taifa nafikiri aliperform, alitumbuiza ile show ilikuwepo.
Yeah.
Kuna neno aliongea kuhusiana na watu ambao wana
Sana, yeah. Kwamba ngoma hawakuzicheza katika media zao.
yale ndo maisha ambayo ametoka nayo kule. So amekuwa na anaendelea kuendeleza. Kwa hivyo naweza kusema mwisho wa siku haya yote ni matokeo ya malezi ambayo amelelewa mwenyewe na ni mlengo wa kibiashara ama ni namna ambavyo pengine biashara hii ya muziki wao wenyewe walianza kuitengeneza toka mwanzoni, na ndio maisha ambayo amekuwa akiishi Harmonize.
Mimi niongezee kidogo hapo. Chris anasema kwamba inawezekana kwa sababu tayari ni malezi ambayo alishapata kule, ndio maana anaishi maisha yale ambayo tayari kitambo alishalelewa. Lakini nahisi kama pengine angeondoka kwa njia salama kabisa, sidhani kama pengine vijembe vingekuwepo. Mimi naona kwa sababu tayari walimaliza mikataba yao wakiwa hawako sawa, ndio maana pia ni rahisi yeye pengine kumpa kijembe mtu wa uongozi wake wa zamani. Kwa sababu unajua kwenye kila tatizo lazima kuwe na chanzo, yani lazima kuwe na chanzo kilikuwa nini. Ukimsikiza Ray Vanny ni kwamba kama vile anasema mwanzoni alikuwa akimtetea sana Harmonize, lakini baadaye akaja kujua kwamba kama anavyosema Chris hapa alikuwa anafanya makosa, kwa sababu baada ya kujua kumbe alikuwa anafanya hivi anafanya hivi. Lakini kimoja ambacho amekizungumza Ray Vanny ni kimoja tu kwamba alikuja kujua kwamba Harmonize alikuwa akilipa, umeona, baadhi ya blogs ili wamshindanishe na Diamond.
Yeah, hizo ni shutuma.
Ehe.
Yeah.
Sasa mimi najiuliza ni kwamba Harmonize amesaidiwa kwa asilimia kubwa kimuziki na Chibu kuanzia anaanza mpaka watu wengi wamemjua. Kwa nini leo anatoka tu anawalipa watu wamshindanishe na Diamond? Umeona? So nahisi kuna kati ya hivi, yani nahisi kuna kitu ambacho sisi pengine tukijui. Umeona? Kipo ambacho kimepelekea yote haya kutokea. Tumemsikia Ray Vanny amezungumza, lakini pia natamani sana, umeona, sijui kama itawezekana hata Harmonize pia angezungumza ili tuweze kupata nini ambacho kinapelekea haya kutokea, kwa sababu kama mtu anaamua tu kutoka na kulipia, kwamba kama ni kweli amelipa watu ili wamshindanishe na baba yake wa muziki. Kwa hiyo unapata picha kwa nini kafanya vile sasa. Nini kimepelekea yeye apende kushindanishwa, umeona, na Diamond? Kuna kitu kipo.
Well, mi nadhani kwa kama mmegundua tangu Harmonize atoke WCB ana play smart sana kwenye interview zake. Hataki kuonekana anawachafua ule
Yeah.
Yeah.
upande. Unaona hata siku ile Clouds ilishindikana, anasema Diamond is like ni baba yangu, ni kama kaka hivyo yani.
True.
Lakini mimi ninachokiona sasa hapa ni kwamba tatizo ambalo hata Ray Vanny amesema kuna muda alikuwa anahisi kama labda Salam ana kitu personal sana Ray Vanny na Harmonize, kwamba like jamaa kama vile anakunja mno yani kwa Harmonize, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba of course ugomvi ulianza kwa mameneja, au sio hata kwa Diamond, na ninavyoona scenario ilivyo, kuna vitu ambavyo kina Salam, kina Tale walikuwa wanaona anavifanya Harmonize ambavyo sio healthy kwa kampuni, na wao unajua wako mstari wa mbele kulinda kampuni.
Yeah.
Wewe ukiona mtu mia ananichafua SNS, lazima utapambana, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Sasa ni vigumu sana kwa Harmonize kufanikisha hichi ambacho anataka kukitengeneza, kwamba anataka kumsingle out, kumtoa Diamond pembeni, alafu nashindana na nyie, yani Salam na Tale nyie ndio
Yeah.
Yeah.
you are the bad guys, sio?
Yeah.
Sasa ni ngumu sana kwa sababu ili biashara iende, Diamond lazima awe loyal kwa management yake. Kwa hiyo hawezi kuwa na upande wako hata siku moja. Atakuwa upande wa management yake, kwa sababu wao ndio wana fight popote wanasafiri naye, deals wanaongea wao na vitu kama hivyo.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kwamba aweze kupambana na kina Tale na Salam halafu Diamond amweke pembeni, yani asimguse yani.
Yeah.
Kwa Kwa sababu kama ulivyosema ni kwamba sio Harmonize pekee anayerusha vijembe. Unakumbuka hivi karibuni Tale alikuwa anarusha vijembe sana, ile ya
Yeah.
Yeah.
True.
CCM alivyokuwa na ni nyimbo sweet na
Yeah.
Yeah.
album inakuja, kwa sababu unaona kabisa Harmonize alikuwa kama yuko close sana sasa hivi na chama na vitu
Mm.
Yeah.
kama hivyo.
Yeah.
Unaona na kabisa kwamba dongo la Tale linamwendea Harmonize.
Yeah.
It's okay, ni hivyo vizuri kabisa, lakini kwa hiyo ni ngumu sana kwamba hiki kitu kisiwepo, kwa sababu nyinyi mnarusha na mimi narusha, na ndio kitu ambacho Ray Vanny amesema anawalaumu wote, na of course ndio namsifia Ray Vanny kwa sababu hajataka kuwa upande wowote, kwamba katika
Yeah. Upande wote. Yeah.
Amekuwa smart sana kwenye hilo.
hili swala la kugombana nyote nyinyi mna makosa,
Yeah.
Yeah.
lakini sasa hicho ambacho Ray Vanny anakitaka hakiwezekani, kwa sababu inaweza kawa ni show. Ndio maana akasema oh, showbiz, no, this is not showbiz, it's personal. Yaani sasa hivi kilichopo kati ya Harmonize na hii timu nyingine is personal now, sio tu biashara.
Yeah.
Yani ni rahisi hata kutumia njia zingine ambazo ni za kimafia sometime, ili wewe tu usionyeshe kwamba ni zaidi yangu.
Yeah.
Unaona, kwa mfano kuna kitu kimoja ambacho walikigundua YouTubers, nilikuwa sijui mimi.
Yeah.
Kuna wakati video iliyotazamwa zaidi Tanzania ilikuwa ni Nana, unaona, lakini kwa Ngwaru ilikuwa inakuja kwa kasi, kwa hiyo ilikuwa inaipita in no time Nana, na mimi nilikuwa nafuatilia sana sababu nilikuwa nataka ni break hii news kwamba Kwangwaru imeivuka Nana kuwa na
Yeah.
Nana.
views nyingi. So akaniambia ile video ya Nana imekuwa sponsored hivi hivi ilivyo, ya zamani sana, lakini imekuwa
Okay. Yeah.
Yeah.
sponsored ili ipate views nyingi zaidi.
Okay.
And sasa hivi angalia interval iliyopo kati ya Kwangwaru pamoja na Nana. Kwa hiyo ilienda zaidi. You know, why ilikuwa hivyo? Kwa nini unaipromote Nana? Ni kwa sababu haikuwa picha nzuri kwa Diamond, kama kweli ndio ilikuwa lengo hilo, Kwangwaru ije hata kama yeye yumo, alafu ile records ichukuliwe na Harmonize.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kama that was the plan, unaona ni jinsi ambavyo kwamba hii sio vita ndogo.
Yeah.
True.
Vita kubwa sana, yeah.
Unaona? Ndio kitu ambacho Ray Vanny anaweza akawa the peaceful guy, mtu the mediator anataka kupatanisha upande huu na upande ule mwingine.
Yeah.
Itakuwa ni ngumu sana kwa sababu sasa hivi imevuka kwenye hiyo level. But mimi nimependa alivyo pray, mtu ambaye ni mtu ambaye anapenda kuwa amani iwepo na vile ile confidence ya kuachana management yake.
Yeah, peace, yeah.
Kwa hiyo amani kuwepo itachukua muda kidogo, na mwisho wa siku hii ndio inafanya muziki uchangamke na vitu kama hivyo. Kama mfano kama sasa hivi umeona ni kwamba kuna hiyo Konde Gang, kuna WCB, na shout out kwa Harmonize kwa sababu ana push sana mfululizo kutoa ngoma. And by the way, shout out kwake kwa tracklist album yake noma kweli kweli.
Yeah.
Nilitegemea nitakutana na nyimbo nyingi sana ambazo amezifanya zimeshatoka, lakini nyingi ni mpya.
Nyingi mpya. Yeah.
Kabla tujahama kidogo tukurudi tena kwa Ray Vanny, nataka tu kama uko kwenye simu hapo ama uko Instagram, nataka nione tracklist ya album ya Harmonize ambao Ray Vanny of course ame bless kwenye hiyo interview, japo ilikuwa ni swali gumu kulijibu, lakini he
Yeah. Yeah, Harmonize. Okay.
Yeah.
is smart.
I mean,
Lakini shout out kwa Hamo kwa sababu mzee nyimbo 17 sio 10 na ngapi, alafu nyingi ni mpya
yeah. Nyimbo kama mbili au tatu hivi ndio ambazo tunazijua.
ndio zishatoka. Yes, okay, thank you.
Yeah.
Track ya kwanza inaitwa Red Bedroom.
Bedroom.
Okay, track ya pili inaitwa Your Body, yuko na mwanae. Maka anamuita nani?
Bana Boy.
Bana anamuita mwanae, mwanangu nini, yuko na mwanangu bana.
Mwanangu Bana Boy.
Mwanangu bana, mwanangu bana.
Of course, kwa sababu wana chemistry moja hivi.
Yeah.
Fall in Love inanimaliza Mr Blue hii hapa, Samata anaisubiria kwa hamu sana.
Hata mimi.
Yeah.
Yeah.
Hata mimi.
Alafu kuna I Miss You, kuna Good, Never Give Up akimshirikisha The World. Shamsikia huyu jamaa?
The world, no. Alafu nafikiri labda pengine itakuwa imefanyika remix kwa sababu kama ni Never Give Up ile si tunafahamu alikuwa peke yake.
Itakuwa remix.
Au itakuwa ni wimbo mwingine mpya.
Never Give Up. Ndio ile.
Nadhani itakuwa ni ile. Yeah.
Okay, alafu kuna Wife kamshirikisha Lady Jaydee mpaka kesho. Kuna Malaika na Morgan Heritage. Bana, si mchezo.
Heavy hiyo.
Yeah.
Mm.
Kumbe yale mahusiano ya kipindi kile, kwa sababu kwenye Hallelujah alikuwemo na brother yake Diamond kwenye video na
Yeah.
Yeah.
alishine sana Harmonize.
Yeah.
Alafu kuna Uno, of course hiyo ndio tunaifahamu. Kuna Dai, Khaligraph na DJ7.
Yeah.
Alafu kuna Body kamshirikisha Phyno Nigeria, Mama, Kuna Rumba Scales na DJ7, kuna Pain na Yemi Alade, ngoma nyingine hii sababu kwenye ile EP pia Yemi alikuwa naye.
Yeah.
Yeah.
Then kuna Move, Mr Easy na Falls, bana si mchezo.
Noma.
Alafu huja Nikomoa ambayo ndio singeli. Track 18 na nyingi kikweli ni mpya. Unaona, so
Kabisa.
Mawe mawe.
tumeshapata mwaliko kwenda tarehe 14 mwezi wa 3 kwenye uzinduzi wa album yake ambao utafanyika Mlimani City.
Yeah. Mlimani City.
So we will be there.
Yeah.
Let's go back kwa Ray Vanny. Kitu kingine ambacho amekizungumza Ray Vanny ni kwamba hamuonee wivu Harmonize kwa sababu digitally yeye ndo anaingiza mkwanja mrefu kumzidi Harmonize mara tatu zaidi. Of course nimekuwa surprised kwa sababu mwanzoni nilikuwa najua kwamba baada ya, of course na Diamond alisema kwamba baada ya yake Diamond anafuata Harmonize
Yeah.
Yeah.
katika watu ambao wanaingiza fedha nyingi zaidi YouTube. Sasa I think labda kama ni hivyo basi imetokea labda enzi za Tetema kuja huku,
Maybe.
Yeah, inawezekana.
sababu namba za Ray Vanny si mchezo pia.
Amepiga piga tangia alivyotoa Tetema.
Mko surprise kusikia hiyo kitu?
Mimi nilikuwa surprised.
Yeah.
Yeah, nilikuwa surprised kabisa kwa sababu tunafahamu kwa gap lile la Harmonize kwa sababu hajaondoka muda mrefu juu WCB.
Yeah.
Na kama ulivyosema Diamond alishaongea kwenye interview aliyofanya na Lelomi akasema kwamba baada ya mimi anayefuatwa kwa namba za sifuri, I mean sifuri sifuri za shilingi basi ni Harmonize, anaingiza hela kubwa sana.
Yeah.
So napata picha tunakujiuliza maswali ndani ya kipindi kifupi ambacho ameondoka WCB. Hicho ndio kipindi ambapo Ray Vanny ameweza kumpick na kupata mara tatu zaidi. Imagine, unaweza kuona kwamba ni gap kubwa sana. So bado yani bado najaribu kupata picha hiyo, anamzidi vipi, sina majibu ya moja kwa moja.
No, inawezekana kwa sababu hii ni biashara. Na biashara iangalii labda.
Lakini digital, ukizungumzia kwenye masuala ya digital ni numbers, kwa sababu hizo ziko zinaonekana, hazifichiki.
Na Ray Vanny I think ameongea kwa sababu kama management wanajua vinawekwa mezani bana, Harmonize ameingiza hivi, Mondi kaingiza, kwa sababu unaweza kuwa transparent tu kujiinspire each other, yani kila kupeana hamasa kwamba angalia bana, mimi nimeingiza milioni 20 mwezi huu, wewe umeingiza 18, wewe umeingiza 7.
Yeah. Yeah.
I think ilikuwa inawekwa kwa sababu mpaka mwishoni mwishoni hapa bado WCB ilikuwa na access na YouTube channel ya Harmonize, ndio?
Yeah.
Alafu bado hawajaondoa ujue, ukienda kwenye YouTube channel ya Diamond pale, wameweka link za ya Harmonize mpaka Mavoko bado ipo mpaka leo.
Yeah, I think
Yeah.
Yeah.
ni vitu vya kupuuzia, lakini of course natakiwa safishe.
Yeah.
Kuna mtu mmoja ashaniambia kwamba kuna changes hazijafanyika, ni kuondoa tu like editing fulani.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni
Inawezekana kwa sababu unajua kipindi ambacho Chibu anazungumza ilikuwa ni zamani, imepita miezi mingi sana hapa, ni muda sana.
Yeah, muda.
Kwa hiyo Tetema kuja huku, nadhani hapo ndipo ambapo Ray Vanny ameweza kufanikisha hili kuanzia pale kuja mpaka sasa hivi.
Yeah. Ndio maana nikasema kuanzia hapa kwenye Tetema pale aka take over. Okay. Sawa sawa. Lakini mimi bana, wote hao ni wasanii wakubwa sana, Ray Vanny, Harmonize.
Yeah.
Na bahati mbaya ni kwamba kuna wakati hapa wakataka tena kuwashindanisha Harmonize na Ray Vanny kwamba Harmonize mkubwa zaidi kuliko Ray Vanny.
Yeah.
So mimi nilichopenda kwa Ray ni kwamba hana wivu na Harmonize, bado anamrespect kama kaka yake.
Yeah.
Yeah.
Kimuziki Harmonize ni mkubwa. Kwa sababu unajua that's a fact kwamba katika hizi career bana, mtu aliyeanza hata ufanyeje, tukianza kupima kwa nani aliyeanza, wewe utaendelea kuwa mdogo, si ndio?
Yeah. Yeah.
True.
Na ndio maana it's ridiculous, yani ni upuuzi mtupu kuona kwamba watu wanamshindanisha Harmonize na Diamond Platnumz.
Kabisa.
Diamond Platnumz yuko mbali
Ni kweli.
Yeah.
wa kushindana na watu wengine wakubwa zaidi.
Nimependa ambacho Ray Vanny amekizungumza, amesema kwamba haoni sababu ya, unajua anasema sio busara kwa mfano Harmonize kusema anashindana na Diamond, mtu ambaye amemsaidia umeona kimuziki kwa pale, yani haipendezi.
Yeah. Yeah.
Lakini pia yeye kwa uongozi mzima labda wa tuseme WCB kukaa na wao kushindana na Harmonize, umeona ndio tunafahamu kabisa, yani kama unavyosema hiyo iko wazi, hakuna ambaye anaweza kabisha kwamba na haipendezi katoketi leo watu wanakaa wanaweza kupambanisha Harmonize na Diamond, yani haingii hata akilini, umeona. Kwa hiyo ibaki hivi ambacho inafahamika amemsaidia kimuziki, umeona, amefika pale. Kikubwa ambacho amekizungumza Ray Vanny ni kufanya kazi tu, umeona. Tunafahamu kabisa nini ambacho kimetokea na kila mtu anafanya muziki wake, umeona. Hizi kwamba watu wanakaa kuanza kumpambanisha, umeona, au kumshindanisha Diamond na Harmonize haingii akilini, umeona, na watu ambao wanaelewa hawawezi kukuelewa.
Yaani ni sawasawa na Mayweather atake kupigana na nani bondia wa zamani kidogo ambaye naye ni wanaendana huyo, labda anataka kupigana na nani, au tuseme bondia gani nyinyi mnafuatilia mfuatilia
Mwakinyo na Cheka.
Makenya na
no, Mayweather na bondia wa heavyweight au Tyson mzee sana.
Wa katikati.
Okay, nataka wa hapa juzi juzi kidogo hapa kwa sababu Tyson kasha staafu, si ndio? Yes, lakini ndio hivyo kwamba heavyweight champion na mtu ambaye ni middleweight ama lightweight hivyo haviendani kwa sababu Diamond amemzaa Harmonize kimuziki, kwa hiyo it's not even fair
Yeah.
yeah.
kuwalinganisha, au sio?
Alafu kingine ni kwamba bado hata wao wenyewe, kwa sababu mpaka hata Harmonize kajitenga, lakini still anatumia mifumo ile ile ambayo Diamond amekuwa akiitumia katika kufanya muziki wake.
Yeah.
The way ambavyo unamuona anaonekana, anavyojibrand, ni vitu ambavyo engineer ama pioneer wa haya yote ni Diamond.
Macheni nini?
Machain, sijui bodyguards, nini, coverage hizo kwamba kila anakoenda awe na videographer na nini.
Yeah.
Haya masuala yote yameanzisha Diamond. Diamond alianza though kuna wasanii wengine kama kina TID walikuwa wanajiita mnyama sijui ni nini huko, lakini aliyekuja kuyapa userious sasa like a brand Simba sijui ni nini, unaona Diamond akaanza kuichukulia katika level hizo.
Kuongezea hapo kwamba kwa mfano kama Chibu ana show labda Marekani, lazima atajirekodi video anaongea sio nini nini. Harmonize pia ni wasanii wawili pekee Tanzania ambao kama wana show nje lazima waanze kuongea nini, yani wanafanana vitu vingi sana yani.
Yeah, so unaona kabisa, nitakuja kujazia nayo point yako kuhusiana na kuongea.
Yeah.
Unaona kabisa wao wenyewe wamekuwa wanapita katika mfereji ule ule ambao ametengeneza Diamond. Sasa unashindanaje na mtu ambaye ametengeneza vitu ambavyo anavifanya? So ni kitu ambacho haki make sense. Diamond anajiita Simba, Rayvanny 7 anajiita Chui, Harmonize anajiita Tembo.
I wish Ray Vanny angejiita Black Panther.
Black Panther.
Angejiita Black Panther kwa sababu Black Panther ni chui mweusi.
Yeah.
Chui kitu gani bana?
Yeah.
Angejiita Black Panther.
Chui hata fisi anamuogopa.
Yeah.
Hata fisi akiwa vile anakimbia.
Unaona sasa?
Yeah, so unaona ni vitu vile vile ambavyo Diamond amekuwa akivifanya. Na hii inampa challenge Diamond kwa sababu gani? Kwamba kama anaona wale watu ambao wametengeneza wanafanya vitu vile vile, yeye kama mkubwa, ili kuonesha kwamba mimi ni tofauti na nyie, inampa sasa umizi akili kufanya vitu vingine tofauti, kuacha vile vitu ambavyo alivianzisha tayari wanafanya wadogo zake ama watoto wake ambao wamewatengeneza. Nirudi kwenye swala lako la kuhusiana na masuala ya kuongea. Nakumbuka kuna mtangazaji Tuva wa Kenya alishawahi kufanya hiyo research, akakusanya zile clip nyingi za ukiona labda Ray Vanny anataka kwenda kutumbuiza, Harmonize, Diamond, wana neno moja ambalo wanatumia wote, I just wanna let you know that, sijui labda tomorrow nitakuwa Burundi, wapi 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 wapi. Diamond amekuwa yani like clip zote unazosikiliza za Diamond, ili utalisikia hilo neno, I just wanna let you know that, I just wanna let you know that, sijui tomorrow nitakuwa Burundi, sijui wapi wapi.
Hilo neno.
So unaona kabisa ni vitu ambavyo havikwepeki, vipo tu obviously, na wao wenyewe bado hawajaweza kusema pengine watafute mifumo yao kwa Harmonize ambaye ameshatoka, atafute mfumo wake wa kwenda yeye kama yeye, still anafanya vitu vile vile lakini kitofauti, I mean kivyake vyake.
Okay.
Yeah.
Ni ngumu sana kusema aache. Yaani unaanzaje?
That's the best way to do it ili
Yeah.
Yeah.
kufanikisha, au sio? Na nani ambaye anafanya vizuri zaidi ya Diamond Platnumz? And tunajifunza kwa wanaofanya bora zaidi. Bana, wewe una mtazamo gani kuhusiana na topic hii, Ray Vanny interview ambayo ameifanya Dizzim Online? Kama hujaiona, nenda kaitazame pia kwa jirani zetu pale, au sio? Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Chris Favors pamoja na Esco Donald. Tunaendelea kwenye topic nyingine tena ya recap, so stick around.